Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ziara yetu hii ni ziara ambayo tulipata ridhaa kwa wazee wetu wa mabaraza ya wazee ndani ya mkoa Mjini. Wiki mbili zilizopita tulitaka ridhaa kwa wenyewe kufanya jambo hili. Tunashukuru sana kutukubalia. Ndani ya kamati ya siasa tulikuwa tuna hofu sana jambo hili kama wazee watalikubali kutembelea katika miradi, lakini tunashukuru kuweza kutukubalia na kutupa baraka zote tukaweza kulifanya jambo hili. Kwa nashukuru sana wazee wetu wa baraza la wazee. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ziara hii iliandaliwa na Chama cha Mapinduzi mkoa Mjini, lakini vile vile ziara hii imeratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi. Tulikuwa sisi hatuna uwezo wa kufanya ziara hii bila kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa sababu gani? Sisi ni tumetoa ilani ya Chama cha Mapinduzi itekelezwe, na wao ndio tuliowakabidhi serikali watekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wametekeleza ilani ile, ilikuwa iko haja kwenda kuwaomba wao ili kuweza kufanya ziara hii. Kwa tunashukuru sana ofisi yako kwa kuweza kuiratibu hii ziara yote. Ufundi wote uliofanyika hapa umefanywa na ofisi yako ya mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wazee hawa leo tumeanza ziara hii tangu saa 3 asubuhi. Tumeanza katika skuli ya Muungano, tukaenda skuli ya Tumekuja, tukaenda katika maduka yale ZSSF pale Kijangwani, tukaenda kwenye parking Malindi, tukaenda kwenye maduka ya Darajani, tukaenda kwenye bustani ya Mnazi Mmoja, tukatoka kwenye Mnazi Mmoja tukaja kwenye flyover pale Mwanakwerekwe, tukaenda kwenye soko la Mwanakwerekwe, tukaenda kuangalia nyumba za maendeleo za ZSSF na nyumba za shirika la nyumba pale kwa Mchina, na tumekuja sasa katika soko hili la Jumbi, na tunatarajia kwenda kuangalia chanzo cha maji Dole ambacho kinapeleka maji mjini na kwenda soko la Chuini na kumaliza katika skuli ya Chumbuni na mwisho kabisa kufunga ziara yetu hii katika eneo la Bandari Kavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatumaini kwamba kubwa kwa ziara hii tutaifanya katika sehemu zetu zote hizo, kwa sababu tulipoanzia na palipomaliza palibakia padogo sana. Kwa tunakushukuru sana kwa kuweza leo kufanya ziara hii kushirikiana pamoja na viongozi hawa wazee wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na hii kwa nini tukasema tufanye hivi? Tumefanya kwa makusudi. Tunaelekea 2025. Tumeona tuanze wazee hawa kuiona hii miradi ambayo alitekeleza Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kipindi hichi, kwa sababu tunataka tuingie sasa katika misemo na kuyasema kwa nguvu kubwa sana haya ambayo alifanya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na tumesema makusudi tushirikishe wazee kwamba tupate baraka zaidi. Wao najua watapumzika majumbani kuyasikiliza, wameshaona. Kwa sasa tuachie sasa tufanye kazi sasa kuyasemea haya kwa nguvu kubwa sana, na lengo kuu kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi 2025. Ushindi hautoshi. Unaposhinda unatamani ushinde zaidi ya pale. Kwa tulivyoshinda 2020 tunataka tushinde zaidi 2025. Kwa tuna imani kubwa sana aliyofanya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ndani ya nchi yetu hii ya Zanzibar, hakuna sababu. Maana tunasema haya kwa kusema kwa midomo mitano tena, tutafanya kwa vitendo 2025. Mambo aliyofanya Mama Samia katika nchi lote ile ya Tanzania, hakuna sababu. Ni lazima tumpe tena mitano tena kwa ajili ya kutukamilishia kazi ambayo tuliomkabidhi. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunakushukuru sana leo hii kushiriki katika msafara wetu huu wa ziara yetu hii, na tungelikuona mbaya sana, tungekuona roho mbaya sana, mchoyo sana, usingekuwa kwenye msafara wetu huu.
Kwa jina naitwa Ramadhani Idi Khamisi, ni mjumbe wa baraza la wazee jimbo la Mpendae, na nimekuja leo ndani ya ziara hii ya wazee ya mkoa wa Mjini, na kwa kweli ni kitu kimoja ambacho mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini ni kitu ambacho ametafakari kizuri sana.
Kuona kwamba wazee wote wa mkoa wanatembezwa katika maeneo ya maendeleo ambayo amefanya Mheshimiwa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na kusema ukweli tumefurahi, tena tumefurahi sana. Na kwa sababu wazee tulikuwa tuko nyuma sana, hatukumbukwi katika baadhi ya mambo kushirikishwa, lakini katika hili Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi sana. Na Chama cha Mapinduzi tunakipongeza sana na kiendelee, kuanzia mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu mwenyekiti wake Hussein Ali Hassan Mwinyi. Haya ndiyo mambo ambayo tunayoyataka. Kusema ukweli, tumeanza tulikoanza ziara kuanzia mashule, vituo vya mabasi vya kuwekea vya stendi, tumepita katika nyumba za maendeleo za bei nafuu, hivi sasa tumepita soko la Mwanakwerekwe, hivi sasa tuko Jumbi. Na kusema ukweli, katika soko hili, soko moja dogo lakini zuri zuri, lina mvuto na wafanya biashara wanalipenda. Ni ziara moja ambayo tumeifurahia na ni ya maendeleo kabisa. Kila mmoja ataona nini kinachofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi katika kutengeneza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Zaina Said Hassan, ni mjumbe katika Baraza la Wazee la Malindi Mji Mkongwe. Kwa kweli leo tulikuwa katika ziara rasmi iliyotayarishwa na mkoa wa Mjini. Tunashukuru sana wazee kwanza kukumbukwa, kuoneshwa maendeleo, na tumeyaona maendeleo kwa sababu wengi wetu tumeona ukale wa hizi sehemu. Kwa mfano tumepita pale skuli ya Darajani. Mimi nilikuwa mwalimu pale wa skuli ya Darajani. Imenipotea leo hata madarasa yangu kuyajua. Nilikuwa Vikokotoni, soko la Darajani ambayo imegeuzwa kwa soko na maduka. Skuli ambayo nilisoma tangu darasa la kwanza mpaka la saba. Lakini maendeleo yaliyopatikana pale au yatapatikana pale ni mazuri sana. Tumefika katika maegesho ya gari Malindi. Ni juhudi kubwa zimetengenezwa. Tulikuwa tunaona ndoto tu. Wengine waliopata bahati ya kusafiri nchi za nje ndio waliona maegesho yanaweza kuwa ndani ya majumba. Sasa hivi kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi na rais wetu katuheshimisha na kutuonyesha mambo yaliyokuwa mbali ya nchi yetu. Isiyo ndoto tena. Tumepita sehemu nyingi. Sasa hivi hapa tulipo tupo soko la Jumbi. Jumbi lao tulikuwa tunasema ni matakataka area. Hakuna kisichowezekana. Tunamshukuru na tunamwombea dua rais wetu mitano zaidi aendeleze. Mambo mengi hayasemeki mengine. Tumepita sehemu mbalimbali mpaka tangu asubuhi na sasa hivi tunaendelea. Asante sana.